Hakika inasikitisha na kuumiza sana kuona kila siku yanazidi kutokea matukio ambayo yanaumiza mioyo ya wengi, yanaleta vilio, huzuni na simanzi kubwa kwa Watanzania na hata wasio Watanzania. Habari mbaya ya kuhuzunisha iliyotufikia ni kwamba watumishi 9 kati ya 13 wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wamefariki dunia katika ajali ya gari. Ajali hiyo imetokea Jumamosi Februari 23, 2019 saa 11 jioni. Chanzo cha ajali hiyo mbaya kinadaiwa kuwa gari limshinda nguvu dereva na kutumbukia mtoni. Gari hiyo ambayo ni mali ya serikali ina namba za usajili STK 9444 ambayo ilitumbukia mto Kikowila uliopo katikati ya Kiberege na mji wa Ifakara wilayani Kilombero mkoani Morogoro. Watumishi hao 13 waliokuwa kwenye gari hiyo aina Land Cruiser walikuwa wakitoka kwenye shughuli za upimaji ardhi zinazoendelea wilayani humo. Manusura wawili wa ajali hiyo wamelazwa hospitali ya St Francis mkoani Morogoro kwa matibabu. Mkuu wa wilaya ya Kilombero James Ihunyo akizungumza na Mwananchi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, na awali alisema sasa kinachofanyika ni kuwataarifu ndugu wa marehemu na taratibu nyingine zinaendelea. Amesema kamati ya ulinzi na usalama itakutana siku inayofuata asubuhi kwa ajili ya taarifa zaidi. Shuhuda wa ajali hiyo ambaye amejitambulisha kwa jina la Rudo Adolf amesema anashindwa kuelewa ilikuwaje mpaka gari ile kutumbukia mtoni, kwani hakuona sababu yoyote iliyosababisha. Na nukuu, kiukweli nashindwa kujua ni kwa nini hii gari iliacha njia na kutumbukia huko, kwani sikuona chochote kile ambacho kimesababisha hilo kutokea. Hakukuwa na gari lingine wala mnyama, hata useme dereva alimkwepa. Kwa hiyo nashindwa kutambua nini kilisababisha. Watu wawili humo kwenye gari tulibahatika kuwaokoa wakiwa hai na wameshapelekwa hospitali, kwani mmoja alikunywa maji sana na wengine 9 imeopolewa miili yao wakiwa wameshafariki dunia. Da, inasikitisha, inabidi madereva waangaliwe sana, kwani hizi ajali sasa zimezidi. Hayo aliyasema Rudo. Mwisho wa kunukuu. Kwa masikitiko makubwa, Limo Media tunatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu mkubwa, ikiwa pia ni pigo kwa serikali, kwani waliopoteza maisha wote walikuwa ni watumishi wa wizara ya serikali. Mungu awaeke sehemu sahihi. Kwa update na habari nyingine zote, usikae mbali na Limo Media. Hakikisha umesubscribe. Niliyekuletea habari hii naitwa Princess Kiuli kutoka Limo Media. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.